Ajenda ile tunazungumzia mada ya leo,
Ni gani? Si ni juu ya maisha, gharama ya maisha.
gharama ya maisha, mkutano ya serikali na upinzani na pia financial bill kupitishwa ili hali ilikuwa imekatazwa. Na maoni yako kijumla, ile ambayo unataka kufahamu kwanza.
Mimi naitwa Matilda Mkabi. Mimi naitwa Matilda Mkabi kutoka hapa Kaptembwa. Sisi kama wanabiashara tumeumia. Kwanza Ruto alisema akiweka Biblia chini kwa siku 100 mabadiliko itakuwa, na hakuna mabadiliko yote imekuwa. In 100 days, sijui ni Biblia gani aliweka chini, mimi sijui ni gani alibeba na akaweka chini gani. Mimi ni mama mboga, tunaumia, kusema tu ukweli tunaumia. Sasa hii ukichukua hata 1000, sasa hii wazee wanatuachia kwa nyumba, mtu anakuachia kama 500 na anaenda na akirudi anataka akule vizuri. Hizo pesa ukienda kununua sukari peke yake, makaa, unga, kila kitu imepanda. Hakuna chochote. Kwa biashara tumeongezewa licenses. M-Pesa tumeongezewa zile pesa za transaction cost. License imeongezwa, tunaenda wapi? Najiuliza, Kenya na Tanzania kuna tofauti? Tanzania wamenyamaza, maisha yao iko chini, kwani Kenya kuna nini? Kuna kitu inasema hivi, kuna methali inasema maskini akipata pesa matako ulia mbwata. Ni ukweli, maskini akipata pesa matako ulia mbwata. Nina hii yangu inaenda kwa Mr. Ruto. Mr. Ruto mimi naona kama maisha yake ilikuwa chini kama sisi, tukampea kura, tukasema aliuza kuku, akaendea mama yake kisiagi, akaendesha mfara kama sisi. Kumbe hata heri wenye walikuwa wanaishi maisha ya juu vizuri, wale president wametoka kama Uhuru, afadhali hata Uhuru. Wanasema ni mlevi, lakini afadhali yeye mara 100. E, ni ukweli, heri yeye. Kwa sababu gani? Huyu tulimpatia kura, lakini hakuna, tunateseka. Mama mboga ametuacha, pikipiki wameachwa, tuko tu hivyo, hata tujui nani atatuokoa. Mafuta imepanda, finance bill imepitishwa, tulifikiri itarudi chini kidogo kama koti venye walikuwa wamesema ati koti imeshikilia, tukajua at least kutakuwa, lakini hakuna mabadiliko yote, hakuna. Sasa sijui tunaenda wapi, hata sielewi. Unafikiria uhamie Uganda, Uganda pia unaona hapana, uhamie Tanzania, heri hata TZ. Hata tujui 1000 value hakuna. Kuna watu wanafanya na 200 saa hii. Mtu anaenda anafanyia mtu kutoka asubuhi mpaka jioni anapewa 200. Akirudi na hii 200 anashindwa, nitanunua sukari, ni mboga nitanunua, na ni mwanamke ameacha watoto kwa nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni. Nani atatusaidia? Nani anaenda kutuokoa? Raila wakae chini na Ruto waelewane, maisha ya gharama irudi chini. Tunaomba value ya pesa ya Kenya 1000 inaenda kupotea na imeshapotea. Value inapotea 1000, hata sijui ufanyie nini. 1000 ukienda kwa duka sahii ni sukari kilo 2 peke yake, na sijui utatoka na nini, pesa imeisha. Ukiuliza mwanaume anakwambia si nilikuachia pesa jana, yeye anataka kule vizuri. Unapata vita kwa nyumba ni mingi sana saa hii, nyumba zinabomoka. Mr. Ruto atuambie anataka tuende wapi?
Ama Kenya iuzwe tupatiwe share.
Kenya imewaka moto, imewaka moto kusema ukweli, imewaka.
Kenya iuzwe tupewe share.
Kenya iuzwe tupewe share, kama ni kutuuza atuuze tupewe share. Tutafanya nini? Tutaenda wapi? Atuambie, wajaribu kukaa chini waelewane, asikuwe asirule na kifua. Wakae chini na mwenzake waelewane, maisha irudi chini kidogo. Maisha isipande, ikipanda tunaumia.
Aongelee mambo ya wananchi, si ya viongozi.
Naongelea mambo ya wananchi, si ya viongozi, wananchi wa kawaida, wananchi wa maisha ya chini, mama mboga. Ruto umetusahau, mama mboga umetusahau. License inapanda, kila kitu imepanda, jameni, tutaenda wapi? Hata sielewi sasa. Hata unajaribu kufikiria unakuwa wazimu. Hii maisha imepanda sana, waongee maisha irudi chini kidogo, atujaribu kutuangalia kama kweli alikuwa anaendea mama yake kusiaga na mahindi akikimbisha mfaraa kwa village, akiendesha mfaraa kama sisi wengine, atukumbuke sana. Juu maisha ya Uhuru, sidhani kama walikuwa wanaendesha mfaraa State House huko, sidhani. Walikuwa hata sijao kuwa anatumwa kwa duka. Yeye alitumwa kwa duka, akaendesha mfaraa, akaenda kusiagia mama yake. Kwa hivyo anatujali, anatujua. Maisha irudi chini. Hii financial bill imepitishwa, siamini. Naona kama ni ndoto, naota.
Tumeogopa koti sasa.
Tumeogopa koti sasa, hata tumeogopa. Hata sijui.
Koti haina haki.
Koti haina haki. Kama kweli walikuwa wameshikilia wamesema itakuwa, lakini sasa haina haki. Kwa hivyo mnyonge hata hana haki. Kenya imekuwa ingine. Kama ni hivyo iuzwe, tupewe shares. Kama ni kuuzwa na Kenya yote iuzwe. Sasa tujue venye tutafanya. Maoni yangu ni hiyo tu.